Hebu mpigie Ocheche, Ocheche anaweza akakupa namba ya mtu hapo wa hapo nani. Ocheche, Ocheche
Chinja
nani? Ocheche ni yule Nasoro.
Nasoro.
Esa.
Halo, subiri kidogo na kazi nafanya. Subiri na kazi nafanya. Una uwezo wa kununua kipimo kingine?
Na
Una uwezo wa kununua kipimo kingine?
vipi?
Una uwezo wa kununua kipimo?
Sawa sawa sawa.
Basi nunua.
Esa. Aya. Hebu muulize basi bei gani ili uchukue na ya kwangu moja kwa moja. Aya sasa. Ile gani?
Kile
Nacho moja kwa moja. Hicho alicholeta mwanzoni kime
Tunataka tuthibitishe kama itafanana.
kama zitafanana na yaani urudie tena awamu ya pili.
Mm.
Hapo inaonyesha nini sasa?
Subiri tu na utulivu kidogo.
Naruhusiwa kukirudisha kwenye nani?
Kiache kwanza hapo.
Bora niendelee kuja nani?
Mm.
Niendelee kukufilisi. Basi mwanangu, acha niache na wengine wanufaike.
Ah.
Dawa unatumiaje?
Na
Dawa unatumiaje?
leo
Siku zote.
siku zote mi dawa natumia kama ulivyonielekeza.
Vipi? Nikuelekeza vipi?
Uliniambia kuna dawa fulani ile ya chaichai,
Mm.
ile kwamba niwe nikinywa
Unainywa saa ngapi?
nakunywa saa 1, nikichelewa sana inazidi na madakika
Mm. Mm. Kama dakika ngapi?
kama hata robo saa hivi, dakika 20.
Mm. Mm.
Maana kuna wakati mwingine unaweza kuchelewa kuamka ukanini, au ukawa na majukumu mengine ambayo yanakuzuia kwenda kwa wakati, au ukajishtukia tu tayari imeshakuwa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Kuna nyingine ile saa 2, sasa nikichelewa sana naweza nikainywa kwenye nani, kwenye saa 2:30.
Mm. Mm.
Na ile nyingine ya saa 3 ile ya kunywa ile ya unaniambia niweke kijiko mfuto kwa vikombe 2.5, kikibaki kikombe 1.5.
Mm. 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 Mm.
Ndio ninavyofanya, ila kwa upande wa jioni, wakati mwingine kulingana na changamoto za usafiri, maana mimi ni mhangaikaji, kwa hiyo nakuwa nachelewa muda, nakuwa lakini najitahidi japo nimechelewa, lakini nainywa.
Mm. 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 Unainywa saa ngapi?
Na
Unainywa saa ngapi?
saa 3 ni saa 3, saa 3:30, wakati mwingine saa 4, alafu na ingine tena kunywa ile ya kunani, kuna ile uliniambia niweke kikombe cha chai,
Mm. Mm.
uliniambia niweke kikombe cha chai ile mara ya mwisho ulisema tuchanganye na asali lita ngapi?
Mm. Mm. Tano.
4.
Mm.
Kwa hiyo uliniambia ninywe mara tatu, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa hiyo nafuata kunywa mara tatu, hata kama nikichelewa ile mida, lakini nakunywa mara tatu.
Unakunywa muda gani muda gani?
Na wakati mwingine naanza kunywa alfajiri kabla sinywi ile ya chai.
Unakunywa muda gani muda gani? Unakunywa bila kula?
Na
Unakunywa bila kula?
sasa si lazima asubuhi hiyo utakuwa umekula nini kabla hujatanguliza kula dawa. Ukishakula dawa ndio unakula sasa.
Halo.
Ndio unakunywa chai, napata kama napata kama kuna kikombe cha chai kama na mtoto wangu hapo napata kikombe,
Mimi niko njiani naelekea kwa
Mm.
ndio naenda zangu nasubiri mchana.
wamekataa kumtoa.
Unatakiwa ule kwanza.
Na
Mimi hata sijajua maana hata waongee lolote.
Unatakiwa ule kwanza ndo unywe dawa.
hata asubuhi.
Mm.
Si mimi mbona siku zote silagi kwanza natanguliza kwanza dawa kabla sijala.
Wamesema aende kubwa ndiko tutakapopata nani
Mm. Nikosa.
Na kazanage kwanza kula dawa kabla sijala.
amana kule.